Umeshanisahau mimi ni nani? Mimi ndio kingungo huu wa hii himaya, na mimi ndio mkubwa wa hii himaya. Sitishwi, sibabaishwi na wewe.
Oh, wewe ni kingunge. Sasa nakusubiri Kigaga, nakusubiri.
Kamwambie Mdodo nataka kurudi katika himaya yangu. Nimechoka, nimechoka.
Ndeka.
Dada Njila, kuna jambo mimi nimekuja kueleza. Unaweza usiamini, lakini inabidi uamini. Kuhusu ndugu yako Ndeka. Anaonekana katika himaya anatembea. Na sio kuonekana tu. Mimi mwenyewe nishamuona yani zaidi ya mara mbili au mara tatu ananitokea. Na katika kunitokea kwake ananiambia kuna watu wawili ndio wamemfanyia ubaya. Na watu wawili hao hao ndio tiba. Kuna Mdodo na Kigaga. Wakipatikana hao, yeye ndio dawa kabisa ya kurudi katika hii himaya.
Hapana, sikubaliani na wewe. Kakaangu nimemzika sasa hivi na miaka hiyo miwili. Kwa hiyo unavyoniambia sijui nani na nani sijui ndo amesababisha sijui nini, mimi sikuelewi. Na usitaki kunigombanisha na majirani zangu, maana majirani zangu ndo kama ndugu zangu. Kwa hiyo unavyoniongelea hapo sijui nani sijui nani anamuona sijui wamemfanya nini, mimi sikuelewi kabisa unachoongea hapo.
Kweli unaweza usinielewe na vigumu sana kunielewa. Lakini inakupaswa tu unielewe nini ninachoongea na nini ninachomaanisha kuhusu ndugu yako Ndeka. Anaonekana katika hii himaya. Lakini kama uniamini, sawa, mimi naenda zangu.
Aya, karibu tena. Lakini kweli kapita nyumba ngapi hapa mpaka kunifikia kuniambia jambo kama hili? Huenda anayosema haya yapo. Nitafanya jambo.